Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Yeye, niseme nini? Oh, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Yeye, niseme nini Bwana? Oh, uzima umenipa, baraka umenipa, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Yeye, niseme nini? Oh.
Leo wako wanalala mahali pabaya
And some even today, that they are who sleep at a very bad place because of your mouth.
kwa mdomo wako huo huo, uogope mtu.
You don't fear anyone.
Utakaa mahali kama hapa kuna mema,
You'll be at a place like this one where there are good things.
utakaa nchi ya Tanzania kuna mema,
You may dwell in Tanzania where there are good things.
utakaa nchi ya Kenya kuna mema,
You may dwell in the country of Kenya where there are good things.
lakini wewe hutakula,
But you won't eat.
wewe hutakula.
You
Na huyu mtu mdogo hata ukazipata zile pesa huzili,
are not a small man. Even if you get the money, you won't eat out of it.
hata ukapata cheo huli.
Even if you get any rank, you don't eat out of it.
Ulitukana nani?
Whom did you abuse?
Ulitukana nani?
Whom did you insult?
Mtu ambaye hata mfalme mkono wake
One, even the king's hand
unamtegemea kwa nchi.
depends on that man in the land.
Mtu yoyote akicheza, mtu yoyote akicheza ana mkono wa silaha,
So if anyone plays around, if anybody plays around, he has a hand with a weapon.
mfalme anamtegemea.
The king is depending on him.
Na wote kwa mahala una elimu yako inategemewa na familia yako
And you better place. You are very highly educated, dependent upon by your family, very much indeed.
kabisa. Hata ulisomeshwa ili wewe uokoe mji,
Maybe you are educated, so they may save the harm,
uokoe kitu.
but you don't save anything there.
Ulitukana nani?
Whom did you insult?
Mtoto wa kiume wa kufaa familia yenu jamani, eh?
You're a male child to be of benefit to your family, dear.
Hata mama anasema mimi ni basi ndume hii na ndume hii na ndume hii na ndume hizi zitanisaidia maishani.
Even the mother says, that's all, with this young man and this young man and this young man and this young man will help me in my life.
Hakuna saidiaye.
But there's none who helps.
Ndugu zangu, mlitukana nani?
My brethren, whom did you insult?
Ni nani aliyekuwa akizungumza?
Who was talking?
Tena azungumuzi mabaya, anazungumuza mlikula punda, mavi ya njiwa, kwa sababu ya njaa ilikuwa kuu sana.
And was not talking bad things. I was talking. We ate donkeys, the dung of doves, because there was a very great famine.
Leo nabii anasimama tena, asemi mwezi ujao, asemi mwaka ujao au miaka ijayo, sema kesho kila mtu atafurahi, kesho kila mtu atapata mema.
Today, the prophet stands up. It doesn't say next month. It doesn't say next year or the next years. He says tomorrow, everybody will be happy. Tomorrow, everybody will get good things.
Mtu anasimama asema, ngoja nikuhubirie na mimi.
One stands up and says, now wait, I preach to you as well.
Kusema kweli, ujumbe huo
Truly speaking, that message,
kama Mungu angefungua madirisha mbinguni,
if God would open the windows in heaven,
hayo usemayo yangekuwa kwa hivyo.
now what you are saying would be possible.
Lakini hapa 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 Samaria kutoka unga mzuri wapi?
But here in Samaria to get some fine flour, where from?
Ndio kawaambia jana, kuna mtu afuataye akili zake na ujuzi wake, na kuna mtu aongozwaye na Roho.
That's what I told you yesterday. There's somebody who uses his own understanding and his knowledge, and there's one who is guided by the Spirit.
Yule ilikuwa ni Roho anazungumza ndani ya Elisha,
That was the Spirit talking through Elisha.
chakula watu watakachokula.
The food that people will eat.
Huyu mtu akaenda mashambani
And this man went to the farms and how the land was.
na vile nchi ilivyo. Pamoja na hayo,
Together with all that,
kaambiwa utaona lakini hutakula.
he was told, you'll see, but you won't eat.
Na wewe kila mkutano waona, hata usikie ushuhuda uone, hata ambao Mungu amewainua unawaona.
And you eat, you see these things every crusade. In fact, you have testified that you saw. In fact, those people who are lifted by God, you see them.
Kwa nini huu wema usije kwako?
Then why doesn't this good thing come to you?
Kwa nini hizi baraka zisije kwako?
Why don't these blessings come to you?
Kwa nini huyu Mungu anayeinua na huyu huyu na huyu, wewe hakuinui?
Why doesn't this God who uplifts this one and that one doesn't uplift you?
Ndio unazidi na kuzidi kudidimia,
That's when you continue sinking.
maana huna heshima na watu wa Mungu.
Because you do not honor the people of God.
Huwatambui watu wa Mungu ni nani.
You don't recognize who the people of God are.
Kuna mtu na mtu anaitwa mtu wa mwingine.
There's one, and there's somebody who's called Somebody for somebody else.
Amen.
Amen.
Mbona jamani, hata kule mahotelini kule, kuna hoteli ya 1,000 na 2,000
Then why here? Even in the hotels, we have hotels for 1,000 shillings or 2,000 bob
au 4,000 na wengine 3,000 kwa siku.
or maybe 4,000 shillings and others for 3,000 shillings per day.
Unalala kwa rumu 3,000 kwa nini?
Why do you sleep in a room of 3,000 shillings?
Na wengine kwa 6,000 kwa nini?
And some for 6,000 shillings. Then why?
Wale wanaolala mahotelini huko huko
Those who sleep in hotels around here.
ni kwa nini?
Then why is it so?
Unalazwa huko kwa 4,000, kule kwa 6,000 wendi, una nini?
You are made to sleep where? Why are you sleeping at a place of 4,000?
Ulitukana nani hata unalazwa huko kwa mashiti mashiti ambayo
Whom did you insult to be given such sheets,
hata hayatunzwi kama yale?
which are never taken care of like those ones there?
Ukaonekana huko na risiti
If you're sitting there with a sheet of 2,000 shillings,
ya 2,000, uko kule kwa 6,000 unateremshwa.
at that place of 6,000 shillings, you'll be made to go down.
Hayo ni ya dunia hii.
Okay, those are things of this earth.
Hutakula ya kule.
You'll never eat of the things of that place.
Hutakula ya kule.
You'll never eat the things from that place.
Kule kwa hali ya juu hutakula kule.
That very high state, you'll never eat there.
Na neno jamani, ndugu zangu, nawaomba, ukiona mimi Mungu alisaidia unyonge wa kusikitika.
Another thing, my brethren, I ask you, if you see God helped me from my weakness by being so sad.
Kusikitika, hata mtu aliye na cheo na muheshimu, mimi si wa kukaa na huyu,
Being sad, even if there's one with any rank, I honor him that I'm not to sit with this one.
wala mimi si wa kula na huyu.
Neither do I deserve to eat with this one.
Watu wamechecha maziwa,
People who drink tea with milk, but I
mimi ni ile safuria iliyotoka kile chai cha maziwa ya grade ile.
is that saucepan where the tea with grated milk came out of.
Basi ile baki iongezwe mkopo mzima kimbo,
Then whatever has remained to be added with a big mug of water
mpaka le majani ni meusi kieusi.
until the tea leaves have become very black.
Sasa hiyo ndio ya kinaidi
Now that's the tea for Idi then.
na sima ya juzi,
And the other day is maize meal.
na tunakula kwa kujiramba sana, maana ni haki yetu.
And we eat while licking ourselves very much because it is our right.
Kusikitika nilipopata imani hii kwamba Mungu huinua mtu aliye mavumbini na tena huinua mtu aliye jaani.
Being sad, but I've got this faith that God uplifts one from the dust and uplifts one from the dung hill.
Huyo mtu ni wa namna gani huyo?
Now, what type of man is that who is in the dust and who is in a dung hill?
Aliye mavumbini hata aliye jaani.
Yeah?
Basi mtu yoyote ambaye ameinuliwa na Mungu au dunia hii ameelimika kidunia hii na elimu zake,
Then any man who has been raised by God, or maybe he's educated on this earthly knowledge,
Musa ujue mkubwa si mwenzako,
or maybe you should know a boss is not a companion to you.
mtu aliye mbele si mwenzako.
One who is ahead of you is not like you.
Msikize huyu, msikize huyu, msikize huyu.
Listen to this one. Listen to this one. Listen to this one.
Ndio leo na mimi hukaribishwa mahali kama hapa nikazungumza na ninyi.
That's why I can be welcomed at such a place and talk to you.
Mimi si kwa sababu hati nina raha sana, najitukuza sana, maana umati mkubwa unanisikiza mimi.
Not because I'm so full of joy that I glorify myself so much, or such a great multitude listening to me.
Najua Mungu alinitoa wapi.
I know where God took me out of.
Najisifia pale Mungu alinitoa,
I praise myself for where God took me out of.
na siwezi kusahau pale hata nikala nini.
And I can never forget that place, whatever I ate.
Amen.
Amen.
Na ili utumiwe na Mungu, hata upate ya Mungu, ni ukubali kurudi chini.
And for you, be used by God until you get things from God, you must agree to go down.
Hakuna ambaye angemweza shetani dunia hii,
There's none who can disable the devil on this earth, but he
lakini yeye hakutaka kuanza ngazi ile
didn't want to start with those things.
ile moja ile.
From one there, he said, I resemble he who is up there.
Yeye alisema mimi nitafanana na yeye aliye juu.
What?
Utafanana na yeye aliye juu.
You resemble that one who is above there?
Hata ngazi ile hakukanyaga hata leo.
He never stepped that first rank of a stairs, even today.
Anakemewa uende shimoni tena la kuzimu.
He's rebuked to go to hell, in fact, to hell.
Je, wewe ukiwa hapa mimi nakukaribisha kufufuka kwa Bwana Yesu.
Now, how about you? While here, I'm welcoming to the resurrection of the Lord Jesus.
Leo tunakumbuka
Today, we remember
aliacha ule uzuri wa Baba,
he left the goodness of the Father, staying with the Father, so that he may redeem us through his death and his resurrection.
kule kukaa na Baba, ili sisi atukomboe kwa kifo chake na kufufuka kwake, sisi tuonekane hivi.
Then we'll be seen that way.
Kuna jambo lilifanyika la mwana wa Mungu kudharau mbingu, kutoona kukaa kule mbinguni
There's something that was done of the Son of God to despise heavens, to find that staying up in heaven
si jambo la kufaa yeye.
is not a thing of which is good for him.
Akachukua namna ya utumwa na kudharauliwa na kuambiwa kila neno,
He took the likeness of a slave and being despised and be told anything and whatever thing,
ili kwa umasikini huo wote jamani,
so that through all that poverty there, that we may be rich.
sisi tuwe matajiri. Makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Sisi tuwe matajiri, tuwe matajiri.
That we may be rich. That we may be rich.
Hebu jione saa hii wewe, kwa ajili ya Yesu, kifo chake, kufufuka kwake, wewe una jina tajiri.
Then see yourself at this time that because of Jesus and his death and his resurrection, that you have a name, a rich man.
Hallelujah.
Hallelujah.
Una jina utajiri kwa nini?
But do you have this name, a rich man?
Hata kama si wa manyumba, si wa magari, si wa biashara kubwa, lakini kuna utajiri mkuu, una uzima tena wa milele.
Even if it's not for houses, it's not for motor vehicles, it's not for big business, but there's some riches, very great richness. You have this life, in fact, the everlasting life.
Yeah.
Huh?
Hallelujah.
Hallelujah.
Uzima mimi nilikuwa siusikii.
I never felt anything like sound life.
Nikiamka nasikia ugonjwa tu.
All the thing I was feeling was just sickness.
Nikishinda nasikia ugonjwa tu.
When I wake up, I feel sickness.
Ni wakula miti na madawa haya na haya.
I was eating trees and these medicines and these medicines.
Tangu mwaka 59 hata leo sijui mganga.
But from 1959 up to today, I don't know anything about a physician.
Tangu na watoto hata leo tuna vijukuu.
From the time I had children, today I have grandchildren.
Kwa ajili ya Bwana Yesu.
For the sake of the Lord Jesus.
Tungeweza nini?
What would we manage in this famine?
Njaa hii, maji ni shida, chakula ni shida, kusomesha ni shida, kila kitu ni shida, na magonjwa nayo ni shida.
What is the problem? Food is a problem. Education is a problem. Everything's a problem. And the disease is a problem too.
Mambo mengi haya tungeyaweza wapi haya?
Now, how would we manage all these things?
Lakini wewe na mimi leo tunapigana na vitu vingine tu,
But you and I, today we're fighting with other things.
dhambi na shetani.
Sin and the devil.
Lakini mambo ya kula na kunywa, Yesu anatushughulikia.
But about eating and drinking, Jesus is attending to us.
Kazi iliyomalizika msalabani,
The work that was finished at the cross.
kazi iliyomalizika kwa kufufuka kwake.
The work that was finished through his resurrection.
Unahubiri Yesu aliyefufuka.
We preach about Jesus who resurrected.
Hii habari ya kuweka msalaba hapa
Now this thing about putting a cross it's so good, all right, it's good remembrance.
ni vizuri kweli, ni ukumbusho. Lakini mimi nawakumbusha leo, Yesu hayuko msalabani tena.
But I'm reminding you today that Jesus is no longer on the cross anymore.
Ni ukumbusho mzuri kwamba alisulubiwa.
It's good remembrance, all right? That was crucified.
Ndivyo alisulubiwa, na ni kweli alisulubiwa, na ni kweli alizikwa.
Oh yes, he was crucified. And surely he was crucified. And truly he was buried.
Lakini tangazo ni kwamba yeye hayuko msalabani wala kaburini tena.
But the announcement is, he's neither on the cross nor in the grave anymore.
Amen.
Amen.
Kuna wengine hawataki kutoka kwa dini zao.
There's some who don't want to get out of their religions.
Nisikia wakiimba,
I heard them singing,
sina haja tena ya kutangatanga, yunami Mwokozi wangu. Hata hana haja tena kutoka kanisa hili na yuna Yesu moyoni.
because of Jesus in my heart.
Yesu hakai moyoni.
Jesus doesn't stay in your heart.
Yesu anazunguka ulimwenguni.
Jesus is moving around the whole world.
Kama na Yesu wa moyoni huyo hafanyi kazi.
If you have Jesus in your heart, then it doesn't stay there.
Daudi ndiye alisema,
It's David who said,
naweka neno la Bwana moyoni mwangu
I keep the word of the Lord in my heart, lest I commit any sin against thee during the days of David.
nisikutende dhambi. Wakati wa Daudi. Yesu alipokuja asema endeni ulimwenguni
But Jesus came, he said, go out throughout the whole world.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
You go and preach the gospel to every creature.
Hivyo tuna license ya kuhubiri Injili kwa.
So we have that license of preaching the gospel.
Sasa mkienda huko wamama, nyinyi ndio watu wa kwanza.
Now when you go there, ladies, you're the very first people.
Watu wa kwanza ni wamama waliotoka pale kaburini na kueneza Injili, kuamsha kina Petro, kwamba tokeni kwa usingizi, Yesu amefufuka.
The very first people are the ladies. They've come out of the grave and spreading the gospel and waking up people like Peter. Get out of the sleep. Jesus is resurrected.
Watu wa kwanza ni wamama.
Very first people were the ladies.
Muache masengenyo.
Now stop backbiting.
Oh, kwa kwangu hakuna mboga.
Oh, my home has no relish.
Hayo mtu muache leo ni kuhubiri Injili.
Now do away with those things today and go ahead preaching the gospel.
Ndio unaona Mungu hufanya kazi sana kwa mama kuliko wandugu.
That's why I find God works so much with the ladies. Yeah?
Maana pepo huwa zinawaonea wamama.
Because the devils always oppress the ladies.
Pepo saba zinakaa na mama mmoja.
7 devils in one lady.
Ilikuwa si ndugu yule.
That was not a brother.
Now,
And then, huh?
Luka tusome walifanya nini?
Let's read the book of Luke. What did they do when the 7 devils were cast out?
Walipotolewa pepo saba. Luka 8 mstari wa kwanza.
Luke chapter 8. Read there.
Wewe ukinizuia kuhubiri
If you stop me preaching,
nitakunja ngumi kali sana.
I'll fall a very huge fist.
Maana hii ni mama alifanya kuomba.
Because our mother prayed.
Tena alikuwa Muislamu huko.
In fact, she was a Muslim.
Akasema, Mwenyezi Mungu na mtume,
She said, oh, Heavenly God and your apostle,
ukinipatia kijana nitakutolea ahadi.
if you give me a young man, I'll give out my promise to you.
Mama akaweka ahadi
Mama that pledged of oil to the mosque.
ya mafuta msikitini. Akatunga mimba ya mimi
He conceived me in her womb
kutoka kwa Mungu ni hubiri Injili.
from God for me to preach the gospel.
Kwa hivyo usikia kuhubiri Injili ndiyo kazi ya maana sana.
Therefore, I feel that the preaching of the gospel is the most important work indeed.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Ikawa baada ya mambo hayo, alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
And it came to pass afterward that he went throughout every city and village, preaching and showing the glad tidings of the kingdom of God, and the 12 were with him. And certain women which had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went 7 devils, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others, which ministered unto him of their substance.
Kwa hivyo mkitaka mama biashara zenu ziende juu,
If you want your business to proceed, ladies,
shikeni kazi ya kueneza Injili
do this work of spreading the gospel
kwa mali zenu.
with your wealth.
Mwige wa mama hao hao.
You emulate these ladies.
Useme walitolewa pepo wakafanya kazi.
You say the devils were cast out for them to work.
Na nyinyi leo na waomba muingie kazi hii.
And you today, I'm asking you to get into this job.
Kama hujaingia kazi hii,
If you have not entered into this work,
hujaingia kivipi? Unaambia
how haven't you entered? You tell me.
huduma.
This ministry, ministering is not for one day.
Kuhudumu si siku moja, kila wiki ndani ya huduma.
Every day we say the ministry.
Kuhudumia Bwana Yesu.
To minister the Lord Jesus.
Bwana Yesu wa leo katika mwili ni hawa mnawaona hapa.
Today is Lord Jesus in flesh. And these ones you're seeing here.
Ni hao mnaowaona.
These ones you're seeing here.
Katika Yohana anasema ampokeaye mtu yoyote ni mtumaye mimi.
In John it says, whoever receives any man that has sent out, Jesus says, then he receives me and he receives the Father.
Yesu anasema ananipokea mimi na anapokea Baba. Kwa hivyo nyewe wa mama, mhubiri yuko vipi, hayo ni yake.
Therefore, you ladies, however the preacher is, it's up to him.
Mama mwanzilishi alipokea wahubiri wa kila aina,
I found a mother received every type of preacher
hata pikie chai na kila kitu
and make tea for them and everything for them.
anao tu hata leo.
She had them. And even today,
Kwa hivyo huwezi kumshinda mama mwanzilishi, kwa sababu alipokea kwanza mtu aliyotumwa na Yesu, tena si mmoja, akapokea Yesu mama, tena akapokea Mungu.
therefore you can never defeat the founder mother, because she received first one was sent by Jesus. And that was not only one. She received Jesus also. And then she received God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mkiwa Tanzania, angalia mtu wa Yesu ni yupi.
While in Tanzania, now look, who is the man of Jesus?
Mtu aliyetumwa na Yesu hakukwazi,
One who was sent by Jesus cannot offend you.
hakubandiki mizigo.
He cannot heap burdens upon you.
Utamtambua mizigo yake ni mororo, tena mizigo yake ni miepesi.
You will know that his burdens are very light. And his burdens are very light.
Ukimwona na mizigo mizigo, tuambie amen.
If you see him with burdens which are so heavy, tell him, Amen.
Msifanye kazi ya Mungu kibarua, ndugu zangu.
Don't do the work of God as a casual laborer here.
Ishikeni kama ni huduma yenu,
Hold it being your own ministry.
wa ndugu kwa wadada, na Mungu wa amani atabariki kazi zenu na riziki za kila aina kila siku.
Brothers and sisters, this God of peace will bless your works and every type of subsistence every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaburi 84:11,
Book of Psalms chapter 84, verse 11.
alafu tumalize na Warumi.
And we finish up the book of Romans.
Neno la toka
The word comes out.
hivi tutapata mema Mungu ametuahidia.
Now we shall get good things because God has promised us.
Wewe miaka yote umekuwa mtu wa
But all these years, you're one who's despising that. Yeah?
Unadharau tu, huna kupokea, huna kushangilia, huna kusifu, huna kushangaa.
You're despising it. You didn't have anything else receiving. You are not cheerful about it. You didn't praise it. You are not even amazed.
Huko ufanya mtu aone mema na asipate,
Then one can just see good things and never get them.
hakuyaona.
She never saw them.
Ndio narudia na wewe, ulienda mji wa watu, umeolewa dada yetu wewe, tangu kanyage mji huo hata kasidiria hukaoni,
That's why I'm repeating. You went to some people's home. You were married, was our sister. From the time you stepped on that home, you will not see even a brassiere with you.
hata kale kanguo kanaitwa kabogi,
Even the underwear, you don't see it.
kabogi nga kale kabogi tu kakuka huko nyuma huko ukaona.
Even that one that you wear underneath, you don't see it.
Dalili hata hiyo injini ya kichwa hutaipata.
The sign that you won't even get anything for your head.
Ulitukana nani huko? Ni babako au ni mamako?
Whom did you insult back there? Your father or your mother?
Mtu aliyekataa onyo la babake, la mamake, la mhubiri,
Anyone who refused the warning of his father or his mother or the preacher,
la mtu aliyemlea, hii dunia usijidanganye, utapumzika
or for one who was his guardian. Don't deceive yourself that you get any rest on this earth until when you repent.
mpaka utakapotubu upate ufahamu.
You get the know-how
Mimi nina mtu nilimchukia,
that there's one that I hated.
aliniambia ukweli, ni hiyo ukweli nikaukataa,
He told me the truth, and I refused his truth.
ukaamini uongo.
You believed in lies.
Yule ambaye mkono wake ulitegemewa na mfalme
That one whose hand was depended by the king
hakuamini ile kweli iliyotabiriwa,
didn't believe the truth that was prophesied.
akaamini uongo.
He believed in lies.
Ndio Biblia inasema amini uongo uangamie.
That's why the Bible says, believe in lies and perish.
Na mtu yote anayeamini uongo, ishara yake ni kuangamia.
And anyone who believes lies, his sign is perishing.
Huo ambao mnakueleza sasa ni ujumbe wa kimataifa.
Now what I'm telling you right now is an international message.
Si ujumbe wa kawaida huu, ni ujumbe wa kimataifa.
That's not a normal message, one. It's an international message.
Amini kweli upone, amini uongo uangamie.
Believe the truth, get healed. Believe in lies for you to perish.
Ndio hiyo mtu aliamini uongo akaangamia.
That one who believed in lies perished.
Na wengi hujifunza kuamini uongo tena sana, na kuunga mkono uongo na kuusadiki na kumwagia maji, hutapona, utaangamia.
And many learn how to believe lies very much and supporting the lies and trusting it and regretting it. You want to escape, you'll perish.
Ni habari njema ya kimataifa hii,
It was very much international, in fact.
kote duniani,
Everywhere in the world.
wapendao na wasipende, popote pale, jifunze tu kuamini uongo.
And those who love and those who don't love it, wherever it may be. Just learn how to believe in lies.
Hakuna usalama kwako mpaka utakaporudi na kuamini kweli.
There's no safety with you until you come back as a believing the truth.
Popote inapozungumzwa, ukijaliwa kuamini kweli, kuonyeka kwa baba, kuonyeka kwa mama, kuonyeka kwa kiongozi wako, wewe hata sikutaka upone, utapona, hutaangamia.
Whatever it is being said, if you're unable to believe the truth and being warned by the father, and being warned by the mother, and being warned by your leader, you, even if there's one that's want to be healed, you'll be healed without perishing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walioamini uongo mpaka leo
Now those who believed in lies even today, they believed in lies.
waliamini uongo badala ya kuamini kweli,
They were believing the truth.
wanalia machozi sana.
They're shedding tears very much now.
Nilienda mji huu kwa nini?
Why did I go to that home?
Nilienda nyumba hii kwa nini?
Why did I go to that house?
Nilienda kwa huyu kwa nini?
Why did I go to this man?
Uliamini uongo.
You believed in lies.
Lakini kama uliamini kweli, hata kama huyo mtu hana mbele hana nyuma, lakini uliamini kweli, kesho atafufuliwa we mtu wa pekee katika ulimwengu huyu mtu.
But if you believe the truth, even if that man is completely destitute, but you believe the truth, he'll be resurrected tomorrow to be a very special man in the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Missionary alituambia yuko kijana mmoja Mwingereza Mwafrika,
Missionary told us there's one young man, an African, but so much of English.
akakutana msichana tena ambaye amekataa wavulana wote.
He met a girl who had refused all the young men.
Basi alipokutana huyu Mwingereza Mwafrika
So when he met this Anglo-African,
amejaa ya.
he was full of yeah, yeah, yeah.
You see,
You see, you see.
mimi nilielezwa na missionary, kumbe huyu kijana anamwambia mimi nafanya kazi katika kampuni kubwa katika Kenya,
I was informed by missionary, and yet this young man told the girl, I'm working in a very big company in Kenya,
kampuni ya magazeti.
a newspaper company.
You see now.
And you see now,
Basi akisikia kinakoromoshwa ni kama kinatoka mlimani na maji.
and he felt the English being poured down. It was like it was coming down with water from the mountains.
Msichana watu, harusi ndiyo hiyo.
That girl, the wedding came up. What?
Kumbe hata ile suti jamaa alifanya kuomba.
And yet that man had borrowed the suit, the wedding suit.
Alienda kwa mzungu mwenye kila kitu,
He went to a European who had everything
akasema nisaidie, maana kesho kuna mambo mazuri.
and said, help me because I've got very nice things tomorrow.
Suti ile imepigwa pasi vizuri sana.
And that suit had been pressed very well indeed.
Haya,
Okay.
ilikuwa huko kwetu Ingo huko.
Those things happened at our home in Goa.
Basi mwana wa mbere hishogo,
Then there's that man Wambere there because he has succeeded.
maana amefaulu. Sasa lazima aimbiwe wimbo wa ushindi.
Now that song of victory must be sung for him.
Mtu aliyeshinda huimbiwa wimbo kama huo,
One who has won must have this song sung for him.
na wazazi hawasemi.
And the parents don't say, I did that man.
Kumbe jamaa matandiko yake ni yale magazeti ya watu,
His bed sheets are those newspapers.
yale anayosoma soma hata hayuko kazini
Those are the ones he reads. In fact, he's not employed.
tena, ya wenzake anawaomba.
In fact, he borrows them from other people.
Sasa dada anaenda kulala, nasikia
And when the sister was going to sleep, she felt a noise.
hayo matandiko yanalia ni
Okay, those things that spread there were making noise.
anamweleza ni nini hii, anasambia hii ni kwa leo tu.
She asked, what is all this? But he told her that it's just for today, this one.
Eh?
Yeah? What?
Kidogo asubuhi
A little while in the morning,
mwenye koti anakuja, mwenye suti.
the owner of the suit came.
Sasa jamaa, harusi iliisha juzi, namna gani?
And okay, the wedding came to an end the other day. Now how about my suit?
Hebu dada tupatie ile suti, huyu jamaa amekuja kuomba.
Oh, sister, give me the suit because this man has come to borrow it.
Kumbe mtu amekuja kuchukua suti yake.
And then that man had come to take his suit.
Hata wiki, hata wiki, hata mwezi ukiisha, mtoto wa watu akatambua mimi nilidanganywa, niliamini uongo.
And a week and a foot after a week and after a month, and that girl discovered that I was deceived. I believed the lies.
Hata leo mji ndio huo.
Even today, here's the lies.
Missionary akanambia hivi akitufundisha.
Misha told me that when he was teaching us.
Huyo akaenda mbinguni.
Then he went to heaven.
Na mimi nawakumbusha, ukiwa wewe uliamini uongo, una maisha hata we mwenyewe unaona mimi niliingia moja wa kuniangamiza tu,
And I'm reminding you, if you believed in lies, you have a life that yourself, you find that I've got this thing to just destroy me.
nilipata ndugu wa kuniangamiza tu, sioni la kuniokoa nalo, hana wazo la kukuokoa nalo, hana neno la kukuokoa nalo wewe wala uzao wako.
I got a brother to destroy me. I don't see anything to save me here. There's no thinking of saving you. There's nothing to save you with. Neither you nor your seed.
Kuna mahala uliamini uongo,
There's a place you believed lies.
uliona mambo ya nje, kumbe mtu huko nje sivyo alivyo, huko ndani sivyo alivyo.
You saw things from outside. I did that man was not how he was outside there. But inside him was different.
Hana mbele, hana nyuma,
He was completely destitute.
wala neno la kumpeleka mtu mbele hana.
And that have any word to send anybody forward.
Amini uongo upotee, na amini kweli upone.
Believe in lies and perish. And believe the truth to be healed.
Ndio hilo la Elisha
That's the word of Elisha.
Jumapili ya leo jioni asubuhi.
This Sunday, this morning, on this Sunday.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Tulikuwa tusome wapi?
What were you reading?
Zaburi 88:11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Amen.
Amen.
Unaona, hiyo ni ahadi nzuri sana.
You see, that's a very good promise.
Kwa kuwa Mungu ni jua na ngao,
That's because God is a sun and shield.
hata wanyima.
He won't withhold.
Kwa hivyo tuko makundi mawili.
So we're in two groups.
Tuko makundi ya wanaonyimwa
We're two groups of those who are withheld,
na kuna makundi ambalo halinyimwi.
and there's a group that's never withheld out of anything.
Wewe ni kundi lipi?
Now, which group are you in?
Kundi linalonyimwa mema.
A group that good things are withheld from them.
Si kama Mungu amekukataa.
Not that God has rejected you.
Una mwenendo ambao si wa ukamilifu.
You have a manner of life which is not upright.
Mwendo wako mwenyewe, dada na ndugu, ndio umekufanya unanyimwa mema, lakini mema yapo.
Your own manner of life, brother and sister, has made you have your good things withheld from you. But good things are there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mema yako, mema yako.
Good things are there. Good things are there.
Hallelujah. Kwa hivyo kuna wakati huu mzuri sana.
Hallelujah. Therefore, we have this very good time.
Mimi nikisema hivyo najua Mungu anasema na wewe
When I say that, I know that God is speaking to you right now.
tena sana.
Very much indeed.
Alirudi bure hilo.
It doesn't come back in vain.
Kwa nini uwe humu na una maisha ambayo hupewi mema?
Why should you be here? And you have a life in which you're not giving good things.
Maana una mwendo mbovu, una mwendo mbaya ambayo ni kinyume cha Mungu.
Because of a very, very big, bad manner of life, which is contrary to God.
Lakini Mungu amekuleta, tukienda maombini umrudie Bwana Yesu aliyefufuka kwa ajili yako,
But God has brought you. When you go to pray, you return to the Lord Jesus, who resurrected for your sake, that will get out of those evil things and give you good things.
utoke kwa mabaya akupe mema. Hutanyimwa kitu kinaitwa chema.
It won't be withheld from you. Anything that is called good,
Unanyimwa kwa sababu ya dhambi zako, unanyimwa kwa sababu ya maovu yako.
it's withheld because of your sin. It's withheld because of your iniquities.
Lakini ukitubu leo, ukiungama na kugeuka, utakuwa mmoja wao wanaopewa mema, nao watapewa.
But if you repent today and confess and change, you'll be among those who are given good things, and they will be given to you too.
Waebrania 9
Before we go to 6, we go to Hebrews chapter 9, verse 27.
27, 27, 28.
27, 28.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. So Christ was once offered to bear the sins of many, And unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation.
Tuache kule kwenda makanisani,
Let's stop just going to churches.
tuimbe nyimbo za ufufuo
We sing songs of resurrection and for everything.
na za kila kitu, na ukitoka humo hakuna kilichochukuliwa.
And when you get out of that place, there's nothing that's taken away.
Dhambi zinafanya kazi ndani ya mtu, ya wizi, uzinifu, usharati, uongo, ulevi,
Sins work in somebody of thieving, adultery, and fornication, and lies, and drunkenness,
kuhonga, kuiba, kudanganya,
and stealing and deceiving,
vinakaa ndani ya mtu.
bribing will all stay in somebody.
Na wewe, mimi, au mhubiri yoyote hawezi kukuchukulia.
And you, me or any preacher, cannot take away these things from you.
Anaweza kukuhubiria lakini kukuchukulia hawezi.
He can take this thing, he can preach to you, but never take them away from you.
Hata kasisi akatoka wapi hawezi kukuchukulia.
Wherever the part will come from, he can never take them away from you.
Ila Yesu ndiye alitolewa sadaka
But Jesus is the only one who was offered as a sacrifice of our sins.
ya dhambi zetu. Siku za mbeleni walitoa sadaka njiwa, wanyama wakafa sana kwa sababu ya dhambi, ziwe ondoleo ya dhambi, damu za wanyama.
Those days before gave sacrifice of doves. Animals died so much because of sin. To be the removal of sin. The blood of animals.
Mungu wa huruma akaona hapana.
The merciful God said no.
Ndio Yesu yeye akatolewa sadaka kukomesha kila kitu cha mnyama.
That's why Jesus was offered a sacrifice to seize all these of animals.
Leo ulimwengu mzima, hata maofisi yamefungwa kila mahala, wako katika siku hii.
Today the whole world, even the offices are now closed. Everywhere. They are on this very important day.
Nami Mungu anawauliza, je,
And God is asking you, how then, now from Wednesday,
wewe tangu Jumatano una kitunga kimoja umempa Yesu kinaitwa dhambi?
do you have even one thing that was given to Jesus that's called sin?
Maana dhambi ndio inasumbua, inakufanya we msichana, mvulana, mama usisikiwe na Mungu.
What is sin that is disturbing? It makes you girl or young man or a lady never to be helped by God.
Sasa uishi humu kungoja jehanamu
Then you live in here waiting for hell.
kivipi?
How?
Asichukue dhambi za wengi.
That if you take the sins of many.
Je, wewe yako imechukuliwa?
Now is yours taken away?
Zimechukuliwa za wengi, zimebaki zile zako.
So many sins of many people have been taken away. Only yours are remaining.
Ndio tumekuja hapa.
That's why we've come here.
Huyo Mungu anaona ndani ya roho zenu muna dhambi zimebaki,
That God sees inside your souls there are certain things which have remained.
usiende nazo.
Don't go back with them.
Unaenda nazo ni zako.
You're going with them. Are they yours?
Yesu amekuja, sichukue, upumzike.
Jesus has come to take them away so they may get rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye ni muungwana?
And he's so gentle.
Hapana, hawezi kukunyang'anya.
No? He cannot rob you out of them.
Pengine ni raha yako, ni raha yako.
Maybe it's your joy. It's your pleasure.
Unapata pesa kwa hizo, unavaa kwa hizo, unakula kwa hizo, unajenga manyumba kwa hizo.
You get money through those sins. You wear through them. You eat through them. You build houses through them.
Hata zile nywele za kichwani zinaitwa saluni.
Even the hair you have on your head, this is called salon.
Unafanya saluni kwa dhambi.
You go to the salon because of the sin.
Sasa Yesu leo anakuambia, haya, niachie hizi dhambi nizichukue.
Now those ones Jesus is telling you, okay, give me these sins, I take them away from you.
Zimekufanya unajikuna,
That made you scratch yourself.
unatokwa na damu nyingi,
You're bleeding profusely.
zinakufanya huna amani.
And they make you have no peace.
Sikukuu ya Pasaka iwe Pasaka ya kuokoka kwako na kupona kwako.
Now this holiday of Easter to be Easter of your salvation and your healing.
Amen.
Amen.
Kuna wazee humu wana mishipa mikubwa,
The elders here with so many big hydroceles.
hata suruali wanazozivaa ni zile za mitumba ndio zinawaweza.
And the long trousers they wear are the second-hand ones. They can manage them.
Vibuyu vibuyu hivi vilitoka wapi?
Now where did this gourd come from?
Si maporini maporini humu.
It must be from these bushes.
Haya, ni we mwenyewe useme siku Jumapili ya leo hii,
Okay, it's for you just to say this Sunday, oh Lord Jesus,
Bwana Yesu, ulikuja kuchukua mizigo.
you came to take the burdens.
Ukisamehewa hiyo dhambi hiyo tu, kwa wewe mwenyewe kusikitika, usikitike wewe mwenyewe.
If you're forgiven of that sin, for you being so sad, you'll be sad yourself.
Ulienda porini kufanya nini?
What did you go to the bush for?
Ukaacha nyumba yako kwenda kuokota magonjwa.
You left your house and went out to pick up diseases.
Umevaa mipira, mipira imeshindwa.
You've worn bladders and those things have been defeated.
Hata mipira nayo inaanza kupasuka nayo kwa sababu ya uzito wa hiyo dhambi.
Even the bladders are now bursting because of the heaviness of the sin.
Ukichukuliwa hutaendea mipira tena, utakuwa huru.
If it is taken away, you'll never wear any bladders again. You'll be very free.
Zile za mipira utakuwa unatoa sadaka.
But those two bladders were giving alms out of them.
Haya mizigo hiyo sadaka utoe, na mipira nayo utoe sadaka juu yake.
Okay, you give her alms and then you buy the bladders as well.
Mimi nina habari njema Jumapili ya leo kwenu.
I have some good news this Sunday to all of you.
Yesu akitolewa mara moja, si mara mbili.
But Jesus was offered only once, not twice.
Alifanya kutolewa na Mungu sadaka kwetu ya kutuokoa.
He was offered by God. Sacrifice to us to save us.
Ya kutuokoa ndugu zanguni.
To save us, my dear brethren.
Huyu mtu aliyeokoka huyu
This man who is saved,
ndiye anatazamia Yesu aje huyu.
this is the one who is expecting Jesus to come back.
Lakini wewe ambaye hujaokoka, wewe
But to you who is not yet saved, you who is not yet saved,
ambaye hujaokoka. Mimi nilikuwa na nyumba yangu inavuja.
I had a leaking house.
Sasa ile inaitwa nyumba jua.
Now that is called a house because there's the sun.
Nyumba jua kali ile.
This is the house for the hot sun.
Sasa nikisikia du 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 du
Now when I hear rumbling up there, some rumbling noise, even if I'm in the church, I'm worried.
ngurumo ngurumo hivi, hata niko kanisani nina wasiwasi. Sina amani.
I have no peace
Maana nina jumba langu la kuvuja.
because I have a leaking house.
Ni kama wewe mwenye dhambi.
It's like you, the sinner.
Haya Yesu ambiwe leo yuko njiani.
Or you're told today that Jesus is on the way coming back, and that is there roaring, coming down.
Hata ndiye huyo na nguruma nakuja huyo. Sasa ndio tafute kutubu.
And then you begin seeking for repentance.
Kuna kumtazamia kwa njia ya wokovu.
There is this expecting him in the way of salvation.
Hao walioondolewa, maana Bwana Yesu atarudi mara ya pili,
All those whose sins were moved. Because the Lord Jesus come a second time.
atarudi mara ya pili kwa kazi ambayo ameifanya kwako ya kuchukua dhambi zako.
He'll come back a second time for that work which has done to you of taking away your sins.
Hao ndio atakuja kuwachukua.
Those ones. It is the one he'll come to pick up.
Haji tena kuokoa, haji tena kuhubiri, haji tena kuponye.
He doesn't come to save again. He doesn't come to preach again. He doesn't come to heal you again.
Atarudi mara ya pili pasipo dhambi.
He'll return a second time without sin.
Yeah.
Yeah?
Hata mnyamaze, yeye atarudi.
Even if you keep quiet, he'll surely come back.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna kazi nzuri sana mchana wa leo kusafisha hapa mahala hapa palipo peusi hapa ambapo Yesu anangoja hapa.
So, there's some very good work indeed this afternoon. Cleansing this place, which is black, where Jesus is waiting for.
Pengine kuna lingine umesafisha, bado lingine lahitaji damu ya Yesu.
But there's another thing that you cleansed. There's another thing here which needs the blood of Jesus. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu. Warumi 6:6.
Romans chapter 6 verse 6.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin.
We ule utu wa kale.
Huh? That old state.
Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa kijana mdogo sana
Now let me tell you, I was a very small young man at Samburu and was tending my father's cattle.
huko Samburu, nikawa nachunga ng'ombe za baba, lakini nina utu wa kale.
But I had some old state with me.
Nilisikia watu wametongoza wanawake,
I had people seduce women.
sijui mimi najifundisha wale wasemayo watu.
I didn't know, but I was learning from what people would say.
Kaona mama na keni yake ya maziwa.
I saw a lady with a can of milk on her head.
Ngoja nimsalimie
And I said, let me greet her.
mama mzee.
A very old lady.
Mama, jambo?
Mama, how are you?
Sema si jambo, sijui wewe.
She said, I'm all right. How about you?
Mwanzo alisema sina utu kama Biblia inavyosema.
First of all, I have nothing wrong, as the Bible says.
Sina utu, sijui wewe.
I'm okay, but I don't know about you.
Nikamwambia mimi nina utu.
I said, I have something.
Jamani, utu unasumbua.
Oh dear, this old state really disturbs.
Unaona walali nyumbani wana utu.
These people who don't sleep in the houses have something wrong.
Ndio Yesu akaja kwa ajili ya huo utu.
That's why Jesus came, because of that state.
Huo utu hata ukasomea wapi, una mtu mweupe, una mtu mweusi, hata ukatoka chuo kikuu, pamoja na chuo kikuu tena una utu.
That state, wherever you go to school, it has a white man, it has a black man. And when you come from the university, together with the university, then you have something.
Yeah.
Huh?
Nyamazeni vizuri sana.
You keep quiet, that's very well.
Pamoja na chuo kikuu tena una utu.
Along with the university, then you have a certain state.
Basi mama akaniambia, oh, una utu.
Then the lady told me, I see, you have something.
Haya, mwenyewe huyo mwenye utu yuko hapo nyuma,
Okay, Diona is back there.
ni huyo mzee wake.
And that was her husband. What?
Anaambilika kwamba nimekuwa nataka utu hapa.
Can he be told that I wanted something here?
Ye mzee mwenyewe anajua tayari huo utu ni nini.
The old man knows what that thing is. I ran away in the bush.
Msituni. Hata leo
And even today,
niko hapa kwa Yesu hapa.
I'm here at Jesus' place.
Ule utu hauwezi na mke, hata ukawa na watu wake 20, wewe una utu vipi?
That state is never managed by a woman. Even if you have 20 wives, you have that state all the same.
Hata kama na wake 100, wewe ukele una utu hivyo hivyo.
Even if you have 100 wives, you still remain with that same state.
Hata ukazini na wanaume wote hapa Tanzania, Kenya, Uganda, hata ng'ambo, wewe ungele una utu.
Even if you commit adultery with all these men in Tanzania, Kenya, Uganda, and abroad, but you still have that state.
Una utu ambao haondolewi na mume, na una utu ambao haondolewi na mke.
You have that state that's never removed by a man, and you have a state that is never removed by a woman.
Una utu unaondolewa na damu ya Yesu.
You have a state that is removed only by the blood of Jesus.
Tumepatana sasa.
We have agreed now with one another, right?
Kuna watu mikora, mikora sugu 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 tu, wamefanya hiyo sugu kwa ukora,
The people who are real crooks, they're careless crooks.
wamemea nyama nyingi zisizoponyeka,
They've grown so many types of flesh which cannot be cured.
zikikatwa zinamea, zikikatwa zinamea, zikikatwa zinamea, zikikatwa zinamea.
When they're cut off, they grow again.
Hata madaktari wamechoka sasa,
And the doctors are now tired.
wamebeba na kubeba na kubeba na kubeba, vilingani.
They've carried and carried and carried, but they don't go according to each other. Yeah?
Maana unaitwa utu tena wakale,
What is called a state, and a very old state, in fact.
hauna mganga wake huko.
It has no physician, that one.
Lakini ukipiga goti mbele za Yesu, Yesu mwana wa Mungu, ukimpokea leo, ndiye hubadilisha mtu.
But if you kneel before Jesus, Jesus the Son of God, if you receive him today, he's the one who transforms somebody.
Nasema tazama, ya kale yamepita
He says, now look, the old state is gone.
na sasa yamekuwa mapya.
And now, they'll become new.
Haleluya! Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Hallelujah. The old state is gone. Now it's become new.
Tulikuwa tukiimba huko kwetu, ya kale yamepita, utazama yamekuwa mapya.
We used to sing at our place.
Ya kale yamepita, utazama yamekuwa mapya. Huyu mtu anayeimba hivyo, huyo yeye mwenyewe anajua.
This man who sang the thing, he knows it very well.
Kama ni murija humwezi, kama ni bangi humwezi, humwezi kwa chochote huko.
If it's a straw, you can never disable him. If it is opium, you can never disable him. You can't disable him for anything.
Maana kuna nguvu mbaya mbovu fulani
But some very bad and wicked strength in him, which comes upon a young man, can come upon an old man, it can upon anybody.
humshika kijana, humshika mzee, humshika yoyote yule, ukawa hata wewe mwenyewe si wewe tena, bali umejaa kile kikale.
Then yourself, it won't be you anymore, but you're full of that old state.
Kama umwizi, mwizi kweli.
If you're a thief, you'll be a big thief.
Kama umuongo, umuongo ule wa kale wa Ibilisi.
If you're a liar, you'll be a very old liar of the devil.
Nani aweze?
Who will manage that?
Baba hawezi, mama hawezi, hata ukafungwa wewe ukitoka pale unafungwa tena.
Father won't manage that. Mother cannot. Even if you're jailed, when you get out, you get jailed again.
Ujambazi ambao hauwezekani.
You're a bandit that can never be disabled because of the banditry of the old state.
Maana una ujambazi wa kale wa yule pepo wa zamani.
That very old devil.
Hata ukafungwa wewe ufungiki.
Even if you're jailed, you can't, it's not possible.
Hata unaenda kuwa na afya huko jela huko.
In fact, when you go there, become very healthy.
Tena upewe cheo cha kulinda wenzako, kusimamia wenzako.
And A rank of taking care of others there.
Mtu akija kwa Yesu kusikitika, mimi kumbe Yesu alitolewa awe sadaka kwa ajili yangu,
But when one comes to Jesus, becomes sad. Oh, and yet Jesus was offered as a sacrifice for my sake, to save me with my old state here.
aniokoe na ukale wangu. Yesu atakufufua leo.
Jesus will resurrect you today.
Vile ametoka kaburini, anatoka na wewe usifwe tena.
The way he came from the grave, he'll come out with you so they'll never buried again.
Unashughulikia haki peke yake,
You attend to righteousness alone,
ili mwili wa dhambi ubadilishwe, usitumikie dhambi tena.
so that the body of sin is changed, never to serve sin anymore.
Unabadilishwa na mwana wa Mungu. Huu mwili si wewe,
The body will be changed by the Son of God, but not you.
unabadilishwa.
It is changed.
Ni wa mzungu unabadilishwa, ni wa Mwafrika unabadilishwa.
Whether it is of a European, it will be changed. Even if it's an African, it will be changed.
Jamani, kuna nguvu ya kubadilisha,
Surely there's this power to change of the gospel,
maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, Myahudi kwanza, Yunani pia.
because it's the power of God to whoever wants salvation, to everybody who believes. The Jew first, and then to the Gentile.
Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no favoritism in God.
Inawezekana mpaka saa hii pengine umekuja hapa, hata umekesha huko, umekesha huko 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 kwa ule utu wa kale.
It's possible even at this time. Maybe you've come here. Maybe you've stayed there all night. You've been there all night because of that old state.
Umeingia nyumba ambayo ungeingia, umeshiriki na mtu ambaye ungeshiriki naye, umelala mahala ambapo ungelala.
You go into a house which you never have gone in. You are partaking with somebody you never partake with. You slept at a place you never sleep in.
Sikupenda kwako ndugu dada, ni ule utu, ule utu, ule utu, ule utu, ule utu, ule utu, ule utu.
It's not of your will, brother or sister. It's because of that old state, that old state, that old state, that old state. Wrong.
Maana huo ni utu.
I don't have that state because that's a state, surely. No.
Nina watoto wengi, hata wajukuu nina.
I got so many children. I've got even the grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zanguni, ni neno la aibu, ni neno la kusikitisha, maana mna magonjwa ambayo hata madaktari wanashangaa.
Oh, my brethren, it's a very shameful thing, a very sad thing, because you have diseases which even the doctors are amazed with.
We mzee, we ulipitia wapi?
Old man, where did you pass through?
We kijana, we ulipitia wapi?
Young man, where did you pass through?
We msichana, we ulipitia wapi?
Girl, where did you pass through?
Ulienda kuingia wapi?
Where did you enter?
Utu huu uliokota wapi?
Where did you pick up this thing?
Ulizaliwa nao?
Were you born with it?
We mwenyewe unajua.
And you know it yourself.
Nilienda mahala nikalipa pesa zangu, nikaona mtu ambaye ni wa ajabu, ni kama malaika.
You went to a place, I paid my money. I saw a very wonderful person. I thought that was an angel.
Ni kama malaika kweli, lakini malaika mwenye utu.
It was really like an angel, but the angel with something.
Alafu katoka na utu pale.
And then I got out with something from there.
Nimwambia Bwana Yesu, Bwana uliyesulubiwa ukafa kwa ajili ya utu wangu, nimechoka mimi.
I tell the Lord Jesus, oh Lord, who was crucified and died for my state. I'm tired now.
Jumapili Yesu nisaidie, unisemee maana silali, sipati amani mimi nina utu.
Oh, help me this Sunday, Jesus. Forgive me because I cannot sleep. I don't get any peace.
Mungu nisemee.
I've this old said, oh God, forgive me.
Wengine si utu wa kawaida, ni utu wa laana.
What is not a very ordinary thing, is a thing of a curse.
Ile hali yake, hali sio kawaida, ni ya laana.
Now that state it is in, and you say it's not ordinary, it's of a curse.
Ni ile inaitwa dhambi nyekundu
That's which is called a very red sin, which is like scarlet or flag.
iliyo kama bendera, utu ulio kama bendera
A thing that is like a red cloth of a curse.
wa laana, unawezwa na damu ya Yesu,
It cannot be disabled by the blood of Jesus, the Son of God.
mwana wa Mungu. Baba, nakushukuru kwa Jumapili njema ya pekee ambayo umekusanya umati huu kutoka kila pembe. Baba, angalia neno la uzima, Mungu, umelitia ndani mwao. Wajalie wawe waaminifu kwa hilo neno, kwa imani wanakuja kwako. Bwana, msamaha wa dhambi inaitwa utu. Damu yako yenye nguvu ishuke kwa kila roho, ishuke kwa kila moyo, ishuke kwa kila nia, ubongo, damu, nyama, utumbo na mateso yaliyoletwa na magonjwa hayo na dhambi hiyo yapone, mdogo kwa mkubwa, yapone kwa jina la Bwana Yesu. Mateso ya utu yapone kwa jina la Bwana Yesu. Mateso ya utu, kila utumbo upone kwa jina la Bwana Yesu. Kutokwa na damu na maji kupone kwa jina la Bwana Yesu. Nashukuru Bwana Mungu unayetenda, Mungu uliye hai, Mungu pendo, asante maana unatenda. Ndugu zangu, muulize Mungu msamaha wa neema yake, msamaha wa huruma zake, kumtuma mwanawe wa pekee.
My brethren, ask God the forgiveness for his grace, forgiveness for his mercies. For he sent his son, very special one.
Wewe ukiamini usipotee, bali uwe na uzima wa milele.
So when you believe that you should not perish, but have life, Everlasting life.
Hilo ni lako, ni ahadi yako kwa Mungu.
That's yours. It's your promise from God right now.
Sasa uchague, uchague mema, usiangamie.
You choose. Choose good thing. Don't look.
Uchague mabaya, upotee.
Choose not the bad thing. You perish.
Mungu hapendi upotee.
God doesn't want you to perish.
Mungu hapendi uangamie.
God doesn't want you to perish.
Ndio amekuletea ujumbe huu.
That's why I brought this message to you.
Kama ulidharau manabii, kama ulidharau mama yako, kama ulipuuza aliyekulea baba, weka kwa neno hili, weka ombi kwa neno hili.
That if you despise the prophets, if you despise your own mother, if you despise your own father, now put in this word, and put a prayer into this word, the merciful God will receive you and he'll cleanse you
Mungu wa huruma atakupokea na atakutakasa na damu ya mwanawe wa pekee.
by the blood of his only begotten Son.
Tumwombe Bwana Yesu Jumapili ya pekee, usafishwe dada na ndugu.
Let's pray the Lord Jesus. This very special Sunday, be cleansed, brother and sister.
Oh, asante Baba.
Oh, thank you, Lord.
Oh, asante Baba. Oh, asante Bwana. Jamani, si kwa sababu mtu ana sura nzuri.
Oh dear, not because one has a beautiful face.
Kuna ndugu yangu hapa aliuawa mkewe
I was my brother here whose wife was killed
na mzinzi wake,
by her fornicator.
akaambiwa naona hichi kisu na kinoa
And so, do you see I'm sharpening this knife?
jioni na kuua.
I'll kill you this evening.
Yeye anacheka tu, hehe, utaniua kwa nini?
And she was just laughing. Why should you kill me?
Likatimia kweli.
It was surely fulfilled.
Mwisho mtu naye akajiua.
And then finally that man killed himself.
Wacha mke wangu wewe.
Now leave my wife. Oh no.
Kisu kinakuja.
The knife came onto the neck.
Watu wamemalizika duniani kwa utu.
People were finished on this earth because of that state.
Kwa utu.
Because of the state.
Sasa ni magonjwa yasiyotibika kwa huo utu.
Now there are diseases which cannot be cured because of the thing.
Magonjwa yasiyotibika, mtu anakufa amekauka.
Incurable diseases, one dies while drying up.
Na ni mtu anategemewa nyumbani.
And somebody depended on it at home.
Yeye ndiye mwana aliye na uwezo wa kusomesha wenzake na kulisha muji.
He, as the son, who has the power to educate others and feed the home.
Anaaga dunia kwa utu wa kale huu.
He dies off this that because of this old state.
Anawacha watoto hata hawajajua dunia hii.
He leaves children without knowing even this earth.
Mwingine anaacha mke hata katoto ni kamoja.
One leaves a wife with one single child.
Wako humu wajane watoto sana.
They are in here very young widows because of that state, the old state.
Na ni kwa sababu ya utu huu wa kale. Unawezwa na damu ya Bwana Yesu.
It's disabled by the blood of Jesus.
Ukiona unanyemelewa na jambo kama hili,
If you find that this thing is talking to you,
ona watu wa Mungu kote uliko, dadangu na ndugu,
see the people of God, wherever it may be, my brother, my sister,
usaidike, Mungu akuongezee maisha.
that may be help that God may add your life.
Usaidike, Baba wa mbinguni akuongezee maisha.
That may be help the Heavenly Father to add your life.
Ndugu Manuel, tufungie ibada.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, maana ni wewe Bwana umetuleta mbele zako ukimtumia mtumishi wako ili Bwana tukaweze kufaika kwa yote yale ambayo tumeyakosa siku nyingi. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa huo ujumbe tena wa mchana wa leo. Kwa hakika Bwana umeona maishani mwetu kuna kitu ambacho Baba hakifai, kinaharibu maisha yetu, mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa huo ujumbe wa mchana wa leo. Hivyo Mungu Baba, ninakushukuru. Nina hakika Bwana neno lako halitarudi kitupu. Nina hakika Bwana linaenda kutimiza kama ulivyolituma. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda na kutimiza. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, asante Bwana Yesu.
Atawale pande zote, atawale, mwachie Yesu atawale.